Lakini tulipofikia ni pabaya, nchi inakufa sasa. Sasa twende wapi? Na nyie mnaotaka kuwajibisha watu hamtaki kuwajibisha. Wanafanya kazi mawaziri wawili, unamwona tu Mchengerwa anachukua hatua na nini. Sasa tukwambie ndio fanya nini? Hakuna kabisa jamani. Yaani hela zinaliwa hivi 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 hivi, alafu tunaenda kukamata wenye kesi za ng'ombe na kuku mitaani. Mawaziri mnakuja hapa mnajibu maswali, oh, huko atakayefanya hivi atachukuliwa hatua. Mbona nyie mmeshindwa kuchukua hatua?
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Iringa imemhukumu kifungo cha miaka 22 jela Maria Ngoda, mkazi wa mtaa wa Zizi la Ng'ombe uliopo manispaa ya mkoa wa Iringa, baada ya kumkuta na hatia ya kukutwa na ndoo yenye vipande 12 vya nyama ya swala kinyume na sheria.
Japo moyo wangu wote umeloa damu, Baba, mwili wangu unatetemeka, nitasema ndio.
Tumejaribu jana kuhangaika kwa mambo ya kisheria, lakini bahati mbaya ng'ombe zetu ndo zimeuzwa sasa hivi. Lakini tumeamua tufanyeje? Tuje tuzike mwili. Niwape pole sana. Yote hayo mnayasema na mimi nimeyaona, nimeyasikia na viongozi wametuambia, tunayabeba, tunakwenda kuyafanyia kazi ofisini. Niwape pole sana kwa niaba ya chama chetu cha wafugaji. Nadhani tutakuja tena. Hili jambo hili linasikitisha sana. Lazima tuseme ukweli. Serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesaini mikataba ya kidunia ya kuwalinda Watanzania na mali zake. Sasa leo serikali ndio inaua watu, inachukua mali zetu. Sasa hii anauawa mwenye ng'ombe na ng'ombe zinauzwa. Sasa hii serikali sio, sijui tunasemaje? Tunasemaje? Swala ni hifadhi tu. Tumekwenda pale mahakamani tumekuta matrekta. Hivi kweli Mtanzania unajua hifadhi bila ya taifa? Unaweza kuendesha trekta kupeleka mle? Kweli unaendesha trekta kwenda kulima hiyo? Si maneno ya uongo tu. Au leo sisi hapa unajua kabisa National Park ile hifadhi yenu toka 1910 ndio ilianzishwa hifadhi. Miaka yote tusijue kama ni hifadhi mpaka tupeleke ng'ombe. Tunajua vitendo wanavyofanya watu wa hifadhi, tunafahamu. Lakini sasa sisi tutakwenda kuzungumza na mkuu wa nchi.
Mbarikiwa alizungumza sana kuhusu kuuliwa kwa mtoto wake, lakini bado alifunguliwa kesi na yeye kufungwa. Jamani, unaona kabisa hapa wanaongea dhahiri ama wazi kabisa mauaji yanavyoendelea na nchi vile inavyokufa. Mbunge anaongea kabisa nchi inakufa. Angalia mwananchi huyu naye anapiga kelele, ni kiongozi anapiga kelele kwamba ina maana serikali hii inaua kwa mfumo kama huu, kwa sababu mtu amekufa alafu inauza na ng'ombe wake, kuonyesha kwamba mtu hana thamani yoyote, alafu na mali zako pia zote zinauzwa. Mbarikiwa ana nini zaidi? Mbona amepiga kelele kuhusu mtoto wake alafu kafunguliwa kesi? Na unaona kuhusu kupiga kelele za kuuliwa uliwa watu walipiga wengi tu, kina Daudi Mwangosi, kuna watu walipiga kelele jamani, Daudi Mwangosi ameuliwa. Akina Akwilina walipiga kelele kwamba jamani wameuliwa. Kuna watu kadha wa kadha walipiga kelele kwamba wameuliwa, na hatujawahi sikia kesi zao sijui zinaunguruma wapi. Mbarikiwa kafanya nini? Na nawaza sana kwamba huyu mtu tuje tumpoteze katika ulimwengu huu ili asisikike. Inawezekana shetani akawawazisha hivyo sana tu kwamba huyu tumpoteze ili asisikike. Mimi niwaambie watu wa Mungu kwamba kitu ambacho kinasikika halisikiki jina la Mbarikiwa, zinasikika kazi. Na ndio maana ogopa mtu anayeishi kwa matendo kuliko anayeishi kwa maneno. Maneno tu hayawezi kukumbukwa, ila ukiacha alama ya matendo, hiyo itakumbukwa milele ama siku zote. Sasa unaona kila mtu huku analia, huku analia. Kwa nini msikae chini mujitafakari kwamba kwa nini hawa watu wanalia? Zaidi ya yote basi mnapindisha pindisha lugha saizi, mkifika bungeni mnajaribu ni kama mko upande wetu wananchi na kupiga kelele kana kwamba mko upande wetu, kumbe wala mko upande wenu.
Mimi sisimami kama mwanasiasa ninapoongea hivi, nasimama kama mtu wa Mungu. Isaya 1:16 na 17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Tutake hukumu na haki, tutake, sio tuanze kutaka kwa Mungu mbinguni. Ndio maana amesema bado amerudisha kwetu, wasaidieni walioonewa. Bado karudisha majukumu kwetu wenyewe. Kwa hiyo ukiona tunapiga kelele kwa mfumo kama huu, basi ujue ni Mungu hataki maonezi yawepo duniani. Sikiliza, hakuna mnyororo usio katika. Siku zote hakuna nguvu isiyoweza kutenganishwa na nguvu nyingine. Ikiwa chuma kigumu kinatenganishwa na moto, ujue mwanadamu ni zaidi sana, aweza kutenganishwa na rafiki yake wa aina ile ile ambaye alipatana naye katika ufisadi, anaweza katenganishwa na wakaachana vibaya sana. Muogope Mungu, ogopa Mungu, alafu ogopa kumfanyia mtu mwingine kitu kibaya.